Baada ya kupata methali ya siku, sasa tuweze kujikita kwenye taarifa ambapo ni katika takriban dakika 30 hivi ambapo nitakuwa nikikujuza mengi, lakini kwenye taarifa ya kwanza ni kwamba wasaidizi wa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya waliokamatwa jana nje ya mahakama na maafisa wa DCI na EACC hapo Jumanne baada ya kesi ya Natembeya wameweza ama elewa kwamba tukio hilo lilikuwa limeibua hisia kali kutoka kwa mawakili wanasiasa wakiwemo viongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, seneta wa Dan Maanzo na wakili maarufu Ndegwa Njiru, huku wakidai kujua sababu ya kukamatwa kwa wasaidizi hawa. Aidha, Eugene Wamalwa amesema kuwa kumekuwa na uvamizi mwingi wa makazi ya Natembeya na kushitakiwa bila ushahidi wowote kuna kiuka haki zake.
Ruto wants to kill us. We are not threatened. We are not threatened. We are not threatened. Don't kill us. Don't kill us. This is our country. This is our country. This is our country. This is our country. What's wrong? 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 What's wrong?
Why are you arresting him?
They want to kill us. Ruto wants to kill us. You want to kill us. Ruto wants to kill us. Ruto wants to kill us. We are not threatened. We are
Na kwingineko ni kwamba